Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi?
Mpendwa msikilizaji, ninamshukuru Mungu kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, Jumatano hii njema tena ambayo Bwana ametupa nafasi ya kipekee kabisa tuweze kukutana pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye mkono wake wa neema umetulinda katika usiku mzima na hata alfajiri hii kutupa nafasi ya pumzi ya uhai ili tuweze kusikiliza ujumbe wa kinabii ambao ameuandaa kwa ajili yetu, ambao kwao utatusaidia kutembea katika siku njema hii ya leo kwa ushindi kabisa. Na tangu Jumatatu tumekuwa na mfululizo wa kuendelea kujifunza kuwa mashujaa wa maombi, na leo nitakuletea mfululizo wa silaha ambazo tunaweza kuzitumia kwenye maombi na kutusaidia kushinda aina yoyote ile ya vita iliyoko mbele yetu. Usisahau kwamba maisha yako ni vita. Ndugu yangu unayenisikiliza, usisahau kwamba maisha yako ni vita. Umezungukwa na vita kila eneo la maisha yako. Ukigeuka kushoto, kulia, nyuma na mbele, juu na chini, vita vimekuzunguka. Sisi tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tulishatangaza vita na shetani tangu siku ile ya kwanza tulipoamua. Ukichunguza vizuri maisha yako tangu umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au tangu ulipodhamiria kutembea na Bwana Yesu, utagundua ndipo vita yako na shetani vilipozidi, kwani anajua kwamba umepata ufahamu wa kumshughulikia kwenye maombi. Hivyo na yeye hatakuwa tayari akuache umshughulikie kirahisi. Lazima ataendelea kuinua vita siku kwa siku. Ninakumbuka mama mmoja alivyompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo vita vilipoibuka kwenye ndoa yake. Ndipo vita vilipoibuka kwa mume wake. Ndipo vita vilipoibuka kwa watoto wake. Lakini nikamwambia hivi vitu ni vya muda tu, kwa sababu shetani anajua umeshamwacha. Kwa hiyo lazima aibue vita uweze kukata tamaa, urudi kule ulikotoka. Na Mungu akamsaidia akasimama kwa uaminifu, na mpaka Mungu akamletea ukombozi mkuu juu ya nyumba yake. Sasa ningependa nikuletee mfululizo kwa Jumatano hii ya leo. Ninataka tu nikakupitisha kwenye maeneo fulani tujifunze kutumia silaha hizi katika maombi. Na ningependa sasa nisome ujumbe huu kwa ajili yako katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 18. Nitasoma ujumbe huu halafu kisha nitaenda kumshukuru Mungu. Tutembee katika ujumbe huu. Neno la Mungu linasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diriki ya haki vifuani, na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe ndiye ambaye umetupa mamlaka, umetupa neema, umetupa nguvu, umetupa uweza wa nguvu yako Mungu ndani yetu, kwa Roho wako Mtakatifu anayekaa ndani yetu na juu yetu na ndani ya kanisa, ambaye ametupa uwezo wa kufanya jambo lolote, kufunga jambo lolote hapa duniani katika mapenzi yako, na huko mbinguni litakuwa limefungwa, na kufungulia jambo lolote hapa duniani na huko mbinguni ikawa limefunguliwa, kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nasi na sisi tu watenda kazi Pamoja nawe. Asubuhi ya leo ninapoenda kuzungumza ujumbe wako huyu wa kinabii kwa mtumishi wako huyu ambaye ananisikiliza, ninaomba Mungu ukamhudumie. Yamkini amepoteza mamlaka, amepoteza nguvu, amepoteza uweza ambao Mungu ulikuwa umeuamuru ndani yake. Basi ninaomba Mungu siku ya leo akaweze kujifunza Mungu kutumia silaha hizi, akaweze kupambana na yule adui ambaye amekuwa akimzunguka. Maana Mungu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi kila upande, adui amekuwa akituzunguka, lakini Mungu tunashinda, na zaidi ya kushinda kwako Yesu Kristo ambaye uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Mungu ninaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nimetangulia kusema ya kwamba tunapokuwa tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kuingizwa kwenye ufalme wa nuru, shetani huwa ana juhudi kubwa ya kutufuatilia. Huwa ana juhudi kubwa ya kutukatisha tamaa ili tuweze kurudi. Lakini ukichunguza vizuri utaelewa kwamba pamoja na vita vyote hivyo sisi tunashinda. Tunashinda. Ni vizuri tu tukatambua kwamba maisha yetu siku zote ni vita. Ukisoma katika maandiko ambayo neno la Mungu linasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo tuko kwenye vita, mpendwa wangu. Tuko kwenye vita wakati wote. Na katika vita hivi tunavyopigana vya kiroho dhidi ya huyu adui, matokeo yake huwa yanatokea katika ulimwengu huu wa kimwili. Maana yanatuelekeza kutegemea uweza wa Mungu. Kwa hiyo kuwa na silaha za Mungu itatusaidia kuvipiga vita vizuri na kusimama imara dhidi ya uovu. Siku ya jana nilifundisha kwamba Mungu ametupa uweza, ametupa mamlaka ya kutawala na kuwa waombaji katika maisha yetu. Sasa ningependa tuziangalie au tuangalie namna ya kuzitumia silaha hizi. Mtume Paulo kwa uweza wa Roho Mtakatifu anatufunulia baadhi ya silaha ambazo twaweza kuzitumia kupambana na adui. Na wala haimaanishi silaha hizi ambazo amezisema katika Efeso sura 6 mstari wa 10 mpaka 18 ndo silaha pekee ambazo tunaweza tukazitumia. Nitapenda tuzipitie silaha hizi na baadaye nitakuonyesha na silaha zingine ambazo tunaweza tukazitumia katika kupambana katika vita hivi vya rohoni. Maandiko yanasema kwamba maana ingawa tunaenenda kwa imani, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote. Mpendwa msikilizaji wangu, utagundua kwamba Mungu ameweka mamlaka makubwa sana ndani yetu. Tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anaweka mamlaka makubwa sana ndani yetu. Na huwa siogopi kusema hili. Huwa ninachelea kusema kwamba yamkini kanisa hatujajua kikamilifu uweza na mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Inawezekana kwa midomo tunasema, lakini ndani ya mioyo yetu hatuamini. Labda ndio maana tumekuwa na maombi haya. Mimi nimekuwa nikiomba ombi hili, nimekuwa nikimwomba sana Mungu, Bwana niongezee imani. Luka sura 17 mstari wa 5, wanafunzi walimfuata Bwana Yesu akamwambia, Bwana tuongezee imani, kwa sababu kuna mambo aliyaperform ambayo yalikuwa sio ya kawaida, hayakuwa ya kawaida. Kwa hiyo wakamfuata wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Na mimi huwa ninadhani hili ni ombi zuri sana kwa ajili ya kanisa la leo, kumuomba Bwana Yesu, kumuomba Roho Mtakatifu atuongezee imani. Yanaweza kuwa maneno magumu ambayo Wakristo wengi hatuyajui, kwamba tumepewa mamlaka wa kufanya jambo lolote katika ulimwengu wa roho na matokeo yakatokea katika ulimwengu wa kimwili. Tumepewa mamlaka kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, Kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye mataifa yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye jamii zetu. Tumepewa mamlaka makubwa sana ya kuweza kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho na akaweza kutokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu ametupa uwezo wa kutawala na kuhakikisha tunaweza kuangusha kila aina ya ngome ya adui inayotukabili mbele yetu. Kila ngome tunaweza kuiangusha. Tunaweza kupatiliza kabisa kila aina ya uasi wa shetani. Nikwambie ndugu yangu, ukweli ni kwamba hatujaisimamia ile kweli ya Mungu ipasavyo. Hatujasimama kwenye nafasi zetu ipasavyo. Kama utakubaliana na mimi kwa maandiko haya, hatujaifanya kazi ya Mungu ipasavyo. La sivyo ulimwengu huu tungeubadilisha kiurahisi kabisa kwa injili ya moto. Kila mmoja ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akisimama kwenye nafasi yake vizuri, tunaweza kubadilisha ulimwengu huu kwa muda mfupi sana. Tunaweza kuibadilisha Lindi hii kwa muda mfupi sana. Tunaweza kubadilisha Mtwara kwa muda mfupi sana. Hatutakuwa na maneno ya kijinga kwamba Lindi imeshindikana, Kilwa imeshindikana. Hatutakuwa na maneno ya kijinga hivyo, kwa sababu tutatambua mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Tutatambua uweza ambao Mungu ameweka ndani yetu. Tutatambua silaha ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa nia moja, tukisimama kama kanisa, tena tukaweka tofauti zetu pembeni, tutaweza kuihubiri Injili kwa kila kiumbe, Injili ya moto ikaleta mabadiliko kwenye maeneo ambayo tupo. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Ni vizuri kujizoeza katika nguvu na uwezo wa Mungu ili tuweze kupambana, maana iko nguvu ambayo Bwana Yesu ametupa kupambana na kila aina ya uovu na kila aina ya adui. Nami nataka nikuonyeshe kwa utaratibu kabisa hizi silaha jinsi ambavyo tunaweza tukazitumia. Tunapaswa kuzitumia silaha hizi ambazo Bwana ametupa ipasavyo, pasipo kudharau hata moja. Lakini pia tunapaswa kutafuta ufahamu, tunapaswa kutafuta maarifa, tunapaswa kutafuta ujuzi wa namna ya kuzitumia silaha hizi. Mimi ni kati ya watu ambao huwa hawaridhiki katika kumtumikia Mungu kwa nia njema kabisa. Huwa si mtu ambaye ni mwepesi wa kuridhika. Kama mwaka huu nimewahubiri watu 300 wakaokoka, siridhiki, wala sina sababu yote ya kujivunia. Ninaona kama sijaifanya kazi, ili mwakani initie changamoto ya kusonga mbele kumtumikia Mungu kwa nguvu mpya, kwa sababu ninajua kuna reserve ya nguvu ya Mungu ambayo anaweza kaiongeza ndani yangu nikamtumikia kwa namna ya kipekee. Kwa ninataka tukaziangalia silaha hizi. Na silaha ya kwanza ni hii, kweli kiunoni. Kweli kiunoni. Maandiko yanatufundisha kujifunga kweli ya Mungu maishani mwetu. Mtume Paulo anatumia taswira ya ajabu kidogo. Anaifananisha kweli na mkanda wa askari wa Kirumi ambao hushikilia na kuzibeba silaha zote za askari katika mkanda. Katika mkanda utakuta amefungasha maguruneti, utakuta amefungasha vifaa vingi kama askari. Ataweka bastola, ataweka mabomu, ataweka visu, ataweka kila aina ya silaha kwenye mkanda. Ukiwachunguza maskari ambao wamepita kwenye mafunzo ya kiaskari, wanaweza kukusimulia jambo hili. Wala usiogope kutafuta maarifa haya kwa askari yote, anaweza kukueleza kazi ya mkanda ni nini pamoja na mengine. Lakini moja ya kazi ya msingi ya mkanda kwa askari wa Kirumi ilikuwa ni kuweka silaha zote za askari kwenye ule mkanda. Na ndivyo ilivyo pia katika maisha yetu pia. Kweli hushikilia kila kitu katika maisha ya Kikristo. Kweli ya Mungu hushikilia kila kitu katika maisha yetu.
Bila kweli kupewa na Mungu kusingeweza kuwa na haki, kusingeweza kuwa na amani, kusingeweza kuwa na imani, na hata wokovu usingekuwepo. Na kama tutakavyoona huko mbele kwamba upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu lisingekuwa na maana na wala lisingekuwepo kwa sababu neno ni kweli. Bwana Yesu alikuwa muwazi sana katika hili, akasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ili tuweze kuijua kweli ya Mungu ni lazima tukae chini na kujifunza neno la Mungu kila siku, kila wakati. Ni lazima tukae na kujifunza neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa kuwa wanafunzi wa Yesu kwa kujinoa kwenye maandiko yatatusaidia kujitambua na kuijua kweli ya Mungu. Utakumbuka Jumatatu nilisema kwamba ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu lazima tujifunze neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo kweli. Tukijua kweli tutayajua mapenzi ya Mungu, ndipo tutakapoweza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu ataweza kutusikia, na hivyo tutakuwa na zile haja ambazo tutakuwa nazo, na hivyo tutakuwa mashujaa, tutakuwa na ujasiri wa kusogea mbele ya kiti chake. Ngoja nitoe mfano huu. Hivi ni mara ngapi Wakristo wameonewa na adui kwa sababu ya ujinga wa kutolijua neno la Mungu? Ni mara ngapi? Ni wangapi wameangamia katika dhambi kwa sababu ya kutokuijua kweli kwamba Bwana Yesu anasamehe uovu, makosa na dhambi? Ni wangapi wameng'ang'ania mizigo yao wakati kila siku Bwana Yesu kwa Roho wake Mtakatifu anatoa wito kwamba twende kwake sisi sote tusumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, naye atatupumzisha. Watu wameng'ang'ana na uzinzi wao, wameng'ang'ana na uchawi wao, wameng'ang'ana na ujambazi wao, wameng'ang'ana na uongo wao, wamebeba mizigo ya dhambi kila siku, wamebeba mafurushi ya dhambi, wakati Yesu anawaita mchana na usiku, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu wangapi wanahangaika, mpendwa msikilizaji wangu? Ni mara ngapi watu wanang'ang'ania kufa na mizigo yao wakati Yesu alishaibeba pale msalabani? Ni watu wangapi? Ni wengi sana. Unaweza ukakuta kuna wanadamu wengi wameteswa na magonjwa kwa sababu tu hawajaijua kweli ya Kristo kwamba ni haki yao kuponywa na Bwana Yesu kila aina ya magonjwa mabaya ambayo si mapenzi ya Mungu. Katika eneo la kumiliki fedha na mali, mara ngapi tumeshuhudia na kuona Wakristo wakidanganyika kwamba Ukristo ni kuishi maisha ya kimaskini hapa duniani. Kwa kutokuijua kweli, wanadamu wengi wanabaki wanahangaika kwa waganga wa kienyeji, wakijikinga na wachawi na majini pasipo kujua kwamba Bwana Yesu ni Bwana juu ya vyote. Tena kuna wengine hata bundi akilia tu juu ya paa lake siku hiyo halali, au atatafuta Biblia zote anazilalia, anaziweka kwenye uchago, anaziweka kwenye mto. Biblia zote zitatafuta siku hiyo, maana anajua amevamiwa. Shida iko wapi? Ni kwa sababu watu hawajui kweli ya Mungu ndani yao, hawajui uwezo wa Mungu ndani yao. Tusipoijua kweli, ndugu yangu, siku zote adui atatusumbua. Nami nakusihi katika jina la Yesu, tujifunze kukaa magotini pa Yesu, tumruhusu Roho Mtakatifu kutufundisha kweli yake kupitia watumishi wake, kupitia Roho wake Mtakatifu, na kupitia watu mbalimbali ambao amewainua kwa ajili yetu. Yamkini kipindi chako hiki cha Amka na Yesu kikawa ni sehemu ndogo au sehemu fulani ya wewe kuweza kuijua kweli ya Mungu ambayo inaweza kukutoa kutoka kwenye eneo moja kwenda katika eneo lingine. Mimi ninakuombea ndugu yangu, Mungu akufunulie akili zako uweze kuijua kweli ya Mungu, maana ukijua kweli itakuweka huru, na ikikuweka huru utatambua sasa ya kwamba Unayo nafasi ya kumfata Yesu wakati wowote ule. Utakuwa na ujasiri na hivyo utafanyika kuwa shujaa, maana utaweza kuomba wakati wote. Utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele ya kiti cha enzi kumwambia Mungu Baba jambo lolote ambalo unataka ukamwambie. Jumatatu tulijifunza ujumbe huu, tukasema kwamba tunaweza tukaenda mbele za Mungu mioyo yetu ikiwa na ujasiri. Tunaweza kwenda mbele za Mungu tukamwomba naye akatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia, basi tunazo zile haja za mioyo yetu ambazo zilitufanya kutusukuma kwenda mbele za Mungu tukamwomba. Mpendwa wa msikilizaji wangu, ninakusihi katika jina la Yesu, hebu wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na mizigo, yamkini umekuwa ukisumbuliwa na mizigo ya dhambi na umekuwa hujajua ya kwamba kumbe Yesu alishaubeba msalaba wa dhambi pale msalabani. Ninakuomba katika jina la Yesu, asubuhi hii njema ukaianze Jumatano hii yako vizuri. Kijana mmoja wa kiume akaniambia, mchungaji, ninasumbuliwa sana na zinaa. Nifanye nini? Nifanye nini niweze kushinda zinaa? Maana ninatamani kumtumikia Mungu. Ninatamani kumtumikia Mungu. Wako watu wengi wanasumbuliwa na dhambi, hawajui namna gani ya kuweza kufanya waweze kutoka kwenye utumwa huo. Wako watu wengi ambao wanasumbuliwa na ulevi, wako watu wengi wanasumbuliwa na uchawi, wako watu wengi wanasumbuliwa na vitu mbalimbali, wamebeba mizigo mbalimbali kwa sababu hawaijui kweli ya Mungu ya kwamba Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zao. Wanateseka watu hawa, wanateseka ndugu yangu. Ni mimi na wewe tutakaposimama kwenye nafasi zetu kuomba kwa ajili ya watu hawa, Mungu ataweza kuwasaidia. Wako watu wanasumbuliwa na majini, wanasumbuliwa na uchawi, wanasumbuliwa hawalali, biashara zao hazisongi. Ndugu mmoja huko kwenye maeneo fulani kule Tarime, kwenye machimbo ya madini, akaniambia, mchungaji, ninakuomba uniombee. Ninafanya biashara isivyokuwa kawaida mahali hapa, lakini sipati faida wala sipati hasara. Angalia jinsi ambavyo shetani anawatesa watu. Fedha anapata, lakini mwisho tangu saa 11 anafanya biashara, anauza supu mchana, anauza chakula cha mchana, jioni, usiku analala saa 4 saa 5 mama wa watu, lakini mwisho wa siku hapati faida wala hapati hasara. Angalia shetani jinsi alivyo mshenzi. Ndugu yangu, tukijua kweli ya Mungu, Mungu atatuweka huru. Nisingependa Jumatano hii ya leo utembee na mizigo yako. Nisingependa nikuone ukitembea na mizigo yako ndugu. Ewe mtu wa Lindi, nisingependa nikuone ukitembea na mizigo yako. Ewe mtu wa Mtwara, nisingependa nikuone ukitembea na mizigo yako. Ndugu msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, nisingependa nikusikie, nisingependa nione ukitembea na mizigo yako, ukielemewa na mizigo yako, wakati Yesu alishaubeba msalaba pale msalabani. Alishabeba dhambi zako, alibeba laana zote pale msalabani, alibeba laana zako. Kwa nini uendelee kutembea katika laana, mpendwa msikilizaji wangu? Kwa nini ndugu yangu uendelee kutembea katika laana wakati yuko Yesu ambaye alibeba laana zote pale msalabani? Yeye alifanyika laana ili atukomboe sisi kutoka kwenye laana. Ndugu yangu ambaye unajisikia kwamba unahitaji msaada wa Mungu, umekuwa ukipita kwenye shida, leo ninataka nikaombe kwa ajili yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Wewe ambaye umebeba mizigo na ulikuwa hujajua kweli ya kwamba Yesu anaweza akaibeba mizigo yako hiyo. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita na tazama amekuwa mpya. Leo ukafanyike kuwa kiumbe kipya. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye amekuwa akinisikiliza katika kipindi hiki nilivyokuwa nikisema naye ujumbe wa neno lako ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yake siku ya leo. Baba, ninakuomba ukaseme naye. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kusema naye. Angalia mizigo ambayo Bwana ameibeba kwenye maisha yake. Angalia mizigo ambavyo jinsi ambavyo imemwelemea. Angalia jinsi ambavyo mizigo hii imemwelemea. Amekuwa akitamani Mungu kuachana na mizigo hii, lakini amekuwa akishindwa kwa sababu kwa nguvu yake hataweza, isipokuwa kwa nguvu yako Bwana Yesu. Nami ninakualika Roho Mtakatifu, sema naye sasa ili Mungu akaweze kutua mizigo yake. Msikilizaji wangu, wewe ambaye unaona umesumbuliwa na mzigo wote, ninakuomba ufatane pamoja nami katika maombi hayo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeelemewa na mizigo. Nimeelemewa na laana. Nimeelemewa na mikosi. Mungu, ninakuomba unisamehe.
Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe uovu wangu wote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unipe uweza, unipe nguvu, unipe mamlaka, nikaijue kweli ya Mungu katika maisha yangu, niweze kukutumikia vyema katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama umeomba maombi haya, nitakusihi unitumie ujumbe kwenye namba 0786 96 92 73. Hii namba huwa inahitaji kila siku ninapomaliza mahubiri hapa. Namba 0786 96 92 73. Hebu nitumie ujumbe. Wewe ambaye ulikuwa unajiona ya kwamba ulikuwa unasumbuliwa na mizigo kwa muda mrefu, lakini leo umeomba pamoja nami na Yesu ametua mzigo huu ndani yako. Nitakuomba nitumie ujumbe na majina yako kamili. Nitapenda nikaombe nawe jambo fulani kwa ajili yako na nikwambie nini namna ya kuweza kutembea kwa ushindi na kweli ya Mungu ikaendelea kukuweka huru. Ndugu yangu, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunisikiliza. Kama umebarikiwa na ujumbe huu wa neno la Mungu asubuhi ya leo, kama umebarikiwa na ujumbe huu wa kinabii asubuhi ya leo, ninakuomba usiache basi kufanyika baraka kwa kumwambia ndugu yako, jirani yako, rafiki yako aweze kuungana pamoja nasi kesho siku ya Alhamisi, tukaendelee kujifunza neno la Mungu pamoja naye. Usiwe mchoyo, mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana Jumatano ya leo. Mungu wangu akakutangulia kila mahali utakapoingia na kutoka, na mkono wa Mungu usikupungukie. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihiru wa Shagihiru. Mungu akubariki.